Alikuwa ni mchezaji ambaye aliwakilisha timu ya taifa ya Kenya wakati mmoja kwenye miaka ya 80 hadi ya 90 pale. Amechezea vilabu mbalimbali ikiwemo klabu cha Gor Mahia, alichezea klabu vile vile ya Mumias na kuna klabu ilikuwa inaitwa Motcom kwenye miaka ile ya 80 na hata Nyanama, klabu ambayo wanasema kidogo ili ndio ambako alikuanzia kucheza na aliweza kuzinduliwa ama alitolewa katika sehemu ya Kakamega kule wakati ambapo talanta yake iliweza kupatikana, si mwingine bali ni Mike Otieno. Karibu sana katika studio zetu, asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Asante sana Manzo.
Hali vipi? Lakini uko mzima kabisa?
Ah, hali poa, niko nashukuru.
Safi. Uko wapi hivi Mike?
Mimi niko Nairobi, naishi mtaa wa Ngara.
Ehe. Aha.
Yes.
Na shughuli gani unajiendeleza?
Shughuli mimi baada kuacha kazi mwaka 2011 nilikuwa nafanya yes, nilikuwa nafanya na shirika la Yes.
Ulikuwa unafanya na shirika la reli bila shaka? Ndio, ndio, ndio. Kutoka wakati huo mpaka sasa wajishughulisha na nini hasa?
Mpaka sasa nimekuwa na bahati ya kuwa nimekuwa na marafiki ambao wamenipa support sana na kuwa Mungu alinipa mikono miwili, so mara nyingi nafanyisha watu mazoezi kwa nafanya kama ile personal trainer.
Mhm. Mhm. Aha.
Yes.
Aha, vyema kabisa. Katika miaka ya nyuma labda na miaka tulionayo hivi sasa, Mkenya lazima najiuliza soka ya Kenya, tatizo la soka ya Kenya kwanza ni lipi?
Tatizo la soka la Kenya kwanza ni hatukuzi. Unajua kitambo kulikuwa na hizi, kulikuwa na talanta, kulikuwa na youth centers kitambo, kama vile kuna wakati ule wakina watu kama kina mkubwa wangu Austin Oduor, kulikuwa na Zigol, kuna kocha alikuwa anaitwa Zigol.
Talanta. Aha. Aha. Aha.
Nakuru kulikuwa na kocha anaitwa Sami Nyongesa.
Aha.
Kakamega kulikuwa na kocha anaitwa marehemu Chris Makoha.
Aha.
So hao watu walikuwa mara nyingi, kulikuwa na Mohamed Eri. Hao watu mara nyingi walikuwa wanakuza vijana.
Toka Mombasa kule. Aha.
Yes, sasa ndio kwa sasa hakuna.
Lakini kwa sasa hivi wewe mwenyewe ulivumbuliwa vipi? Ulipatikanaje? Ulijikuta vipi mpaka kwenye mmoja wa wachezaji bora kwenye miaka 80, kwenye miaka ya 90 kule?
Mimi mwanzo nilipotoka Nakuru nilikwenda Kakamega shule.
Aha.
Na nilipoenda Kakamega shule niliweza wajua shule yetu ilikuwa shule ambayo ndio ilikuwa tulikuwa tunaitwa kama Green Commandos.
Aha.
Alafu kisha nikatoka Kakamega High School nikaenda Msingu.
Aha.
Msingu alikuwa anajulikana kama Scorpion.
Ndio, ndio.
So sisi hizi timu zingine hizi za Mombasa, Nairobi, labda Jamhuri, sisi hizo timu zote zilikuwa mara nyingi hazituwezi kabisa kwa soka.
Kwa soka. Aha.
So pole pole nikaingia Motcom nikiwa shule, nilikuwa shule nacheza
Unasoma na wakati huo unachezea Motcom. Motcom ilikuwa klabu ya?
Motcom ilikuwa kilabu ambayo imekuza watu wengi.
Aha.
Ronald Watsiera,
Aha.
Patrick Shilasi, Omar Bongo, Peter Lichungu, watu wengi hivi.
Ndio, ndio, ndio. Aha. Aha.
Mm.
Baada ya hapo sasa ndio ukasonga songa vipi? Ulijikuta vipi sasa unawakilisha timu ya taifa ya Harambee Stars?
Baada ya hapo nilijiunga na timu ya Mumias Sugar, na sisi ndio ambao tuliweza kuiweka Mumias Sugar kwa ligi.
Mhm.
Na baada ya kuiweka kwa ligi, hii ni miaka 86.
Hii ni miaka gani hapo unazungumzia? Aha.
Yes.
Ndio.
Alafu kisha baada ya hiyo nikakuja mwaka 87, nikakuja nikachukuliwa na nika sign na Gor Mahia.
Aha.
Yes.
Na kwenye Gor Mahia ulifanikisha mambo gani? Ulisaidia vipi Gor Mahia kujiendeleza?
Kwa Gor Mahia mimi nilipoingia Gor Mahia, wajua nikiingia Gor Mahia nilikuwa na miaka 19.
Mhm.
So nilipata wazee wako pale, nilipata kina Isaya Omondi, Austin Oduor, marehemu Jogo, marehemu John Zangi of Kenya, alikuwa anaitwa John Zangi of Kenya.
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Na mara nyingi Benolo breakdance, na mara nyingi waliweza wakanichukua kama wao. Na kitu ambacho ningependa kusema kabisa, kuchezea Gor Mahia haikuwa rahisi, lakini kwa vile kocha wakati ule, na si tasema eti sisi wa Afrika hatuwezi, lakini kocha wakati ule alikuwa Jack Johnson.
Ndio, ndio. Aha.
Na mimi ninaona kuwa ile wakati, unajua sisi tunaingia Gor Mahia wakishinda Mandela.
Ndio, ndio.
So mi naona ile wakati bila Jack Johnson marehemu, sifikiri kama ningeweza kucheza Gor Mahia.
Aha. Aha.
Sioni kabisa kama ningecheza.
Kwa hiyo ulisaidia zaidi katika klabu hii ya Gor Mahia kuchukua taji lile la Mandela Cup wakati ule, au kuwa baada?
Mandela sikuwa mimi, sasa nimekuja baada ya wao kushinda Mandela. Yes.
Aha, na ukaendelea kushikilia.
Yes. Nikaenda kushikilia.
Kuna tofauti gani kati ya miaka ya nyuma, soka ya miaka ya nyuma na hii soka ambayo tulionayo hivi sasa?
Wajua soka ya miaka ya nyuma ilikuwa tofauti sana. Mi nakumbuka soka ya miaka ya nyuma kulikuwa na hata ile scouting ilikuwa inafanyika pembe.
Ndiyo.
Ukiangalia wachezaji wote wazuri Kenya, wale waliweza kubobea kama kina John Zangi alitoka Kisumu, Bobby Ogola alitoka Kisumu.
Ndiyo.
Watu kama kina Hamisi Shamba au ni watu ambao walitoka Kisumu. Unaona sasa unapata watu kama kina Lichungu walitoka Kakamega. Kina Sunguti, George Sunguti walitoka Kakamega. So unapata mara nyingi wachezaji walikuwa wanatolewa nje. Wewe ukija Nairobi, wajua mwanzo ukija Nairobi hauna relative. So ukija Nairobi unakuja kung'ang'ana, unang'ang'ana, yes.
Kazi ya soka.
Yeah, so hakuna mtu atakubembeleza ama nini.
Aha.
Lakini wakati huu we labda unaishi na baba na mama, sasa unaona coach hata akiniletea nini mimi nitaenda zangu nyumbani. Unaona?
Umezungumzia swala la namna ya kuboresha hivi vipaji kiasi tu, labda tuzingalie ndani scouting ya talanta hizi za soka. Ni kitu gani ambacho kimekosekana hivi sasa? Je, tuna taasisi za kutosha katika kukuza ile talanta ya mchezaji mdogo ambaye tunamkuza katika soka na tunakwenda naye kutoka mashinani mpaka anawakilisha taifa?
Hakuna.
Uingereza, mataifa yaliyobobea, mataifa ambayo yameendelea hata hapa Afrika, naamini kuna taasisi kama hizo, lakini hapa kwetu Kenya ni kitu gani kimekosekana?
Hapa uongozi. So natumai yule rais wa mpira ambaye amechukua na deputy wake wataweza kuangalia kurekebisha ule uongozi ambao ulikuwa zamani.
Ndio. Aha.
Na mara nyingi mpira kitu ile ambacho inaharibu mpira ni wale ambao watu ambao wanachagua watu, wale delegates.
Ndio.
Mara nyingi wanaangalia matumbo yao tu. Ushaona bana?
Aha.
So wanaangalia matumbo yao, so hawako pale kusaidia kukuza mpira. Wako pale na wengi wao hata mpira hawakucheza. Sasa wajua mpira pia unataka ule uwe na passion.
Aha.
Wajua uwe na passion, mpira unataka passion.
Wewe mwenyewe ukiwa miongoni, na nadhani munaelewana na munajuana vizuri vigogo wa soka hapa nchini Kenya, mshapewa nafasi, mshai kuulizia nafasi labda katika kuhakikisha kwamba munapeana ushauri mzuri katika kuhakikisha kwamba hali ya soka hapa nchini inaimarishwa kutoka kwa yule mwanafunzi ambaye anajaribu kwenda mazoezi hadi yule ambaye anawakilisha taifa? Ushauri wenu ushawahi kuchukuliwa ama mshai kufika mbele kutoa ushauri
Ushauri wetu mara nyingi Bwana Manzu hauchukuliwi. Na hivi sasa Bwana Manzu kuna makocha wengi sana ambao wanajitolea mhanga kuwakuza watoto kukiwa na tournaments, wanajisimamia wao, wanatafuta hela at least, waweze kufanikisha ile tournament. Waweze kufanya hawa watoto pia waweze kujikuza kimaisha. Unaona? Lakini sasa ikitoka kule juu hakuna ile support hawa macoach wanapata. Maanake utapata labda game inafaa ichezwe Starehe, inafaa ichezwe Githurai, coach lazima atafute matatu, atafute a make sure kuwa wale wachezaji wake wamefika Githurai.
kwa wakati?
So inakuwa ni shida. So hakuna wale watu ambao wanaingilia kwa mpira na kuweza kuwa support.
Na acha nikuchoree picha moja. Ukivuka nchini Kenya kuelekea nchini Tanzania, nakupa mfano tu. Tanzania ukishaingia Arusha, kila mji unapopita, iwapo unasafiri kwa barabara, unakuta kuna vibendera, kama si Yanga basi ni Simba. Kuna ushabiki ambao umekita mizizi kutoka sehemu za mashinani kule. Ndiyo, sisemi hapa kwetu hakuna, hapa pia Kenya tuko nao. Kuna wakati mashabiki wa klabu fulani labda wanatoka Kisumu wanakuja mpaka Nairobi, wengine kutoka Mombasa wanakuja mpaka Nairobi kushabikia timu zao.
Vipi tutaweza kuimarisha ushabiki wa timu hizi ama vilabu hivi? Maanake vile ni kama vilabu ambavyo wenyewe wamejitokeza na kupitia nyoyo zao wamependa vilabu vyao vizuri sana. Ni vitu gani tuangazie katika kuhakikisha kwamba vilabu hivi pia hapa nchini Kenya vinakuwa ni vyenye kuangaliwa vyema na mashabiki wake, ama ushabiki unaendelea kuimarika vizuri? Maanake siku hizi unakuta unapoingia uwanjani mashabiki ni wachache sana. Ni vipi tunaweza kuimarisha vilabu kama hivi kupitia kushabikia?
Unajua kama kitambo, mimi nikiwa Gor Mahia, nikiweza tu kukupatia story kidogo. Nilikuwa nafanya kazi na Patrick Shim.
Aha.
Na wakati wetu FC Leopards na Gor Mahia wakikutana, ilikuwa kama tuseme leo Saturday, I mean Friday, tuseme leo Friday, kesho tunacheza na FC.
Ndio.
Mimi nafanya kazi na Patrick Shim ama George Sunguti, lakini tukitoka kazini tusionekane town, hatuwezi onekana pamoja.
Aha. Kwa nini?
Sijui kama unaelewa.
Nakuelewa.
Tulikuwa hatuwezi onekana FC, mimi nachezea Gor Mahia, sisi ni marafiki, lakini hakuna vile tutaonekana naye town.
Shimo alikuwa anachezea FC Leopards, wewe unachezea Gor Mahia. Ndio. Aha.
Tukionekana naye town itakuwa huyu Mike inakaa kuna jambo hapa.
Aha. Aha.
Yeah. So kulikuwa na hiyo ilikuwa yani mpira wa FC na Gor Mahia ulikuwa mkali sana.
Aha. Kwa hiyo mlikuwa hamkutani pamoja wakati mkienda nyumbani au mwisho mnakutana tu ni pale mjini? Je, ilikuwa ni hali ya kuonyesha kwamba kuna njama fulani labda mnacheza, mmoja kuuza klabu na kitu kama hicho?
Naam.
Tuje kwenye swala moja ambalo ni la msingi, nadhani kidogo hatukuelewana hapo, lakini kuna hili tatizo tuliloko hivi sasa, wachezaji wakongwe hapa nchini. Je, munaangaliwa maslahi yenu nyinyi? Manake unajua mtu anayetokea mpaka anawakilisha taifa kupitia timu ya taifa, huyu ni mtu mkubwa sana kwangu mimi. Nitasema manake amechukua, kuna jukumu fulani amecheza katika uendelezi wa taifa la Kenya. Sawa sawa tu na wale wanariadha ambao wanakwenda kukimbia mataifa ya nje. Je, maslahi yenu nyinyi kama wachezaji wakongwe yanaangaziwa vyema?
Maslahi yetu bila shaka hayaangaziwi, na ningependa sana kuomba serikali ya Kenya na pia niweze kuomba wale wakuu wa vilabu waweze kujua kuwa, wajua ni kama Uingereza ama hizi nchi za nje, ni kama vile Zizou, unatoka yani kuna kuwa na ile historia
Unamaliza kucheza unaingia katika usimamizi wa klabu na vitu kama hivyo mpaka unakuwa kocha.
kabisa. Sasa shida kubwa kabisa, shida kubwa wale wachezaji ambao walibobea, mara nyingi ukienda sasa kama Gor Mahia, utapata labda mtu hata mpira kucheza. Tuna watu ambao walicheza mpira, ukiangalia wale wakongwe wetu, watu kama kina Thigo, kina Austin.
Aha. Ndio.
Mbona basi Austin alicheza mpira, alibeba bendera ya taifa na akabeba ile kikombe ya Mandela.
Aha. Ndio.
Mbona usimweke basi kama umpi coach, basi mweke team manager.
Aha.
So mara nyingi watu wa mpira hawawekwi kwa maana, yeah, ukienda hizi nchi za Ulaya ama hata ukienda kama Tanzania utapata wale walicheza mpira Simba ndio wako katika usimamizi wa Simba.
Nafasi. Ndio. Usimamizi wa klabu ile, ndio kweli kabisa, hapo nakubali.
Yes.
Kwa hiyo hamujaangaziwa sana katika usimamizi wa soka kupitia wale wasimamizi wako hapa hivi sasa.
Bila shaka.
Jana kulikuwa na shughuli muhimu sana ikiendelea, naomba utuelezee.
Jana mwanzo kabisa ningependa sana kumtakia mzee JK Joe Kadenge nafuu.
Joka Denge. Aha.
Na jana tulifika pale na mwanzo, na tena ya pili ningependa kumrudishia shukrani kubwa sana Nene, journalist anaitwa Nene, Mohamed Juma Njuguna HSC anaitwa, alafu na George Sunguti na Sholei.
John. Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Sholei alikuwa wakati mmoja yes, wewe unajua vile alivyofurushwa.
Msimamizi wa soka pia hapa Kenya. Ndio. Naelewa.
Yes, manake yeye ni mtu ambaye anataka mpira uendelee vizuri, lakini wale ndugu zetu wale wa upande ule mwingine
Ndio. Aha. Endelea.
yes. So jana watu walifanya mchango na kuna Nini cha kwenye WhatsApp ambayo mchango ulifanyika vizuri, though haujatosha.
Aha. Ndio.
Jana watu walikuja wengi, kulikuwa na Jan Mohamed wa huyu wa cricket ambaye jana tunakuja kujua kuwa babake Jan Mohamed, chair lady wa cricket, alikuwa jirani yake Joe Kadenge.
Ndio. Joe Kadenge, ndio.
Alafu tulikuwa na watu mbalimbali Tikolo.
Huu mchango ni wa kumsaidia mzee Joe Kadenge kugharamia matibabu yake, bila shaka anaugua kwa sasa.
Kabisa kabisa kabisa.
Aha, na mwisho kabisa pia mtazamaji, kukumbusha tu ni kwamba Joe Kadenge alitoa wito akimtaka Rais Uhuru Kenyatta pia amtembelee wakati mmoja katika kutaka kujua hali yake ya afya inaendelea vipi.
Yes.
Mmoja wa wachezaji wa kongwe hapa nchini Kenya ambao kwa sasa wanaugua, lakini wachezaji wenzake wa kongwe ndio wamejitokeza na wasimamizi wengine katika nyanja za michezo kuhakikisha kwamba wanamchangia, kuhakikisha kwamba anaweza kupata kugharamia matibabu yake. Kumalizia basi, Mike, Mbwana Samatta ni mchezaji mmoja bora zaidi, hususan katika mwezi uliopita kule Ubelgiji amecheza vizuri sana.
Yes.
Mbwana Samatta ametoka hapa Tanzania tu. Je, sisi kama taifa la Kenya tutaendelea kutoa vipaji kama kina Mbwana Samatta? Kuna kina Wanyama ambao tunafurahi wanafanya vyema zaidi katika Tottenham Hotspur kule. Tutaweza kutoa zaidi katika miaka ijayo, na vigezo gani viangaziwe katika kutoa wachezaji kama kumalizia?
Manzu, kwanza twende mashinani. Mpira uanze mashinani. Wewe mwenyewe umesema hapa Ulaya vile huko. Mpira uanze mashinani. Tuweke mipira mashinani. Tuwape viundo msingi kule mashinani. Sasa kule tukishakuza vijana kule itakuwa rahisi, huyu akitoka hapa nenda hapa, huyu akitoka hapa nenda hapa. Kama zamani tu. Sisi tulikuwa wadogo tukakuja hapo juu tukapata wenzetu seniors wetu pale, unaona. Lakini siku hizi mtu akitoka tu mahali papo, wajua tunataka pia Harambee Stars isiwe, wajua dunia nzima Manzu, Kenya ndio ina wachezaji wengi sana ambao wamechezea Harambee Stars. Wengi sana kwenye historia ya dunia nzima.
Kwenye historia.
Wacheka.
Nacheka kwa sababu napigia picha wachezaji hao sasa ndio wale ambao wamebakia mitaani, wengine wanaharibika tu kwa unywaji wa pombe na vitu kama hivyo, nadhani sijakosea.
Kabisa.
Kwa hiyo la kufanywa ni nini?
La kufanywa ni ya kuwa hao wachezaji ambao waliobobea serikali, na ningemwomba rais wa FKF, ndugu yangu Mwenda, mdogo wangu Mwenda, aweze akatilia mkazo jambo hilo la kuwa siasa iachwe, ile mpira tu ndio itulete pamoja.
Ndio. Siasa pia iachwe.
Yes.
Aha, vyema kabisa. Yuko wapi Mike Otieno? Anasema kwamba yuko hapa nchini Kenya, anajishughulisha sana na masuala ya kutoa mafunzo kwa vijana.
Yes, yes.
Bila shaka unaishi hapa hapa Nairobi katika mtaa wa Ngara.
Yeah, kabisa. Naishi Ngara. Yes.
Bila shaka tunakutakia kila laheri, na nina imani mawili matatu ambayo umetoa kina Mwenda na hata washikadau katika sekta ya michezo wameweza kuyasikia. Manake ikiwa Tanzania klabu ya Simba wasimamizi wake wakuu walikuwa wachezaji, kwa nini hapa Kenya isifanyike kitu kama hicho na tuweze kukuza talanta ambayo tuko nayo kupitia watu kama nyinyi?
Yes. Yes. Kama president wa Tanzania alikuwa mchezaji.
Asante sana Mike Otieno kwa kuweza kufika katika studio zetu katika Wako Wapi. Endelea kushikilia hapo hapo.
Asante sana Manzu.
Ikiwa serikali haitoona ama asasi nyingine haitoona, Mungu anaona huduma yako kwa vijana ambao hivi sasa unawasaidia kuinua vipaji vyao na hatimaye kuonekana talanta walizonazo katika nyanja hizi za michezo.
Yes. Asante sana.
Kila laheri. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Nimekamilisha taarifa zetu siku hii ya leo.